Baadaye una kizazi.
Kitu inauma sana.
Oh, makopo ya shuti kwa hapo nyuma hapo, nakuja kuyapima hapo. Yaache kwa nyuma hapo.
Ah, oya. Hii kitu inaumiza sana bwana. Yaani inaumiza sana. Ah, mwanangu nimemsikiza msela.
Kozomba tunafanyaje sasa?
Yaani nimemsikiza msela mpaka nakosa cha kuongea. Yaani hata sijui niongee nini mwanangu.
Anapokaa dada unapajua.
Je, unapafahamu pale ambapo nakaa alipokuwa nakaa udemu?
Napafahamu.
Ni maeneo gani?
Eh. Kuna chemchem, panaitwa chemchem.
Chemchem.
Eh.
Chemchem wapi? Si Mabibo, Kigogo huko maeneo huko.
Kama nenda nanili Mabibo huko. Nasema chemchem.
Ah,
Siwezi kupasahau maana paliponitoa kidonda siwezi kupasahau.
mwanangu hata sijui hili swala nielekeje mwanangu. Kweli kitu inaumiza sana mwanangu. Kwa hiyo
Mimi nashauri labda tujaribu labda kwenda kuangalia ukute lambo kahama mpaka kafanya tukio kahama.
kwanza hata kama tukio limechukua muda mrefu. Unajua hawa huyu hakuwa na ushahidi wowote kipindi wanakabidhiana pesa. Hamna yoyote aliyoshuhudia. Walikuwa wao tu hapo ndani chumbani.
Na walikuwa na mahusiano.
Shansoma.
Sababu swala la mahusiano hilo.
Na swala limekaa kimapenzi. Hata kama tutashindwa kupata chochote, natamani tu nimuone aliyofanya hili tukio. Yaani hata siku yote nikitokea nikamuona sehemu niseme da, huyu dada alishawahi kufanya kitu fulani.
Sure. Hata Tanzania pia akimuona itakuwa unyama sana.
Ah. Hem, sikia mwanangu, unaweza ukatupeleka hapo chemchem tuka ambapo alikuwa anaishi dem.
Sawa, tunaweza tukaenda.
Kuna mtu anaweza kukushikia biashara yako kidogo.
Ila kufika sasa mimi pale mimi sitaweza kufika. Labda tu labda nanilia.
Ya sawa, wewe utofika tu, yaani utupeleke tu maeneo ya pale, tuonyeshe bwana pale, sisi tutaenda wenyewe. Tutataka tumuone tu. Ikiwezekana hata tumuulize mwanangu. Ila mimi nakuomba mwanangu, kutokana na situation ambayo wewe umepitia. Sawa bwana nani? Umesema unaitwa nani?
Eto Elisha Ford.
Elisha Ford. Mimi nitakuita Ford. Muona bwana Ford?
Ndio.
Kwa hata kama najua situation unayopitia ni ngumu. Mimi naomba niende angalau nikamuone huyo dada. Kama nitafanikiwa kuongea naye chochote nitaongea naye. Hata kama hatuweza kupata chochote, nahitaji tu nimuone anafanana vipi, yani upoje?
Upoje?
Umeona eh? Alafu mimi nikuombe wewe. Usijali mwanangu, haya maisha yana mwenyewe. Sisi wote tulisaidiwa na watu ambao hatuwajui. Yaani tulikuja mjini tukakutana na watu ambao hatuwajui. Ndio wao tulisaidiana nao na maisha yanaenda, tuko mjini tunaishi.
Sure, kweli.
Unasoma eh? Kwa mwanangu, wewe amini katika Mungu. Mpaka leo hii kwanza umekutana na mimi tu yenyewe kitu kikubwa. Ushansoma eh?
Sasa
Ya, mimi wewe mwanangu mwenzangu, mwanangu kijana mwenzangu, mpambanaji. Ninachoweza kukusupport kwa moyo wangu mmoja mwanangu, mimi nitakusupport. Ushansoma?
nitashukuru, nitashukuru.
Kutokana na matatizo kama haya mwanangu, kila mtu anamkuta. Na mimi siwezi kujua kesho yako wewe Mungu akuandalia nini.
Kweli.
Ushansoma mwanangu. Na kama hivyo nilivyoambiwa, maana mshikaji alinipigia simu na maana mshikaji alafu kuna sehemu unataka kuigiza, sijui unaigiza igiza.
Mimi ndo nilikuwa napenda tokea hata niko Tabora kule nilikuwa napenda toka niko shule.
Unajua kuigiza.
Nilikuwa napenda hata nilipofikia nili kuonana na mshikaji akanipeleka kuna kundi lao kule.
Nasikia kuna movie si imeshoot ya kichawi sijui nini.
Tumeshoot movie moja tumeshoot.
Ya sasa kama una kipaji ndani yako na umekuja dadani jumba la sanaa. Unasoma kama una kipaji mwanangu, mimi nitakusupport kwa ninavyoweza kwa moyo mmoja, na naamini mwanangu, hata mimi pia nina series yangu. Soon nitaileta series yangu, kwenye series yangu pia nitakupitisha kwenye series yangu. Utacheza fresh. Muona bwana mwanangu, mimi nitakusupport ninapoweza.
Nitashukuru, nitashukuru sana.
Sijui kesho yako Mungu akuandalia nini, lakini ninapoweza kukusupport sisi mwanangu tutakusupport mwanangu. Kwa tunaomba mwanangu twende, lakini kwa moyo wa kutaka tu kumuona. Alafu usipaniki, usimfanyie shida yoyote, usimpige, wala usifanye chochote. Wewe shukuru tu Mungu mwanangu. Kikubwa uko hai unapumua na afya mwanangu ndio kitu kikubwa, au sio? Kwa mimi naomba kama kuna uwezekano umkabidhi mtu biashara, tusogee kwenye hilo eneo. Wanasemaje mwanangu?
Ah, sure, tundoke.
Tumuone tu elimu anafanania vipi, nani kama tutaweza kuzungumza naye tutazungumza naye. Umeona eh? Alafu baada ya hapo tutajua mwanangu tunaishi vipi. Amini kwamba mwanangu tutaishi na tutasurvive na tutatoboa inshallah mwanangu.
Sawa sawa, nitashukuru sana.
Basi poa mwanangu, weka mazingira yako safi tutoke.
Ngoja nimpimie dogo huyo hapo.
I don't know.
Taratibu nimesomesha.
I don't know. Ah, ndugu mtazamaji, hii kitu inaumiza sana. Dada zangu ambao mna hizi roho, dada zangu mnamfanyia mtu ukatili wa kiasi hiki, dada yangu.
Japo ni noma.
Tujaribu kuwa na moyo wa huruma.
Yaani sister kakosa hata chembe chembe yani.
Yaani tujaribu kuwa na moyo wa huruma.
Kuna jamaa kama amefiwa, ametoka huko ameuza, amegombana ndugu wote hawaelewani nao, anakuja kufanya biashara.
Just imagine mtu amepoteza wazazi wake wote wawili.
Bado kupata hilo shamba sijui kuliuza, kauza katika hali ya migogoro na amegombana na ndugu zake. Shansoma anakuja hapa mjini, mtu na riziki yake anataka kujifanyia maisha, unamtapeli kwa faida zako. Kwa hii kitu inauma sana mwanangu. Wazeroki au kambebe nini mwanangu? Sasa kimbebe utaenda naye wapi? Eh? Tumwachie Mungu.
Tumwachie Mungu.
Ni kitu inaumiza.
Mwanangu hata ugomvi hutaki.
Kwa hapa jamani, mpenzi mtazamaji, mimi na ngoja tumsubirie mshikaji yake mazingira yake sawa. Tutatoka hapa atupeleke huko chemchem. Mimi natamani tu nimuone udada anafananaje. Na nataka tu nikamuulize swali hili moja, ni kwamba ni ujasiri huu ameupata wapi?
Alafu tukamuone pia amefikia wapi na milioni 8.
Na amefikia wapi? Yaani nataka nione kajenga gorofa kutoka mwaka jana mpaka kufika hapa, yaani baada ya kuchukua hela za mshikaji au kafanya kitu gani?
Yani amefikia wapi? Mpaka leo ana gari. Kaongeza ile kefu ambayo alikuwa anasema jamaa enda kula.
Bwana, kitu inaumiza sana. Kwa hiyo ngoja tumsikilizie mshikaji hapa dakika kadhaa alafu tuondoke.
Afu tuondoke.
Ndugu mtazamaji, tupo kwenye usafiri tunakwenda Chemchemu ambapo alipokuwa anakaa mshikaji hapa na huyo mwanadada.
Bwana bajaji hapa tunaelekea.
Ikiwezekana kama tutaweza kumkuta itakuwa vizuri pia, na kama hatutomkuta tutaangalia namna gani hapo tunaweza tukampata, angalau tumuone.
Yaani leo mpaka tumpate, leo ni leo.
Yaani mimi nitakula naye sahani moja, angalau nimuone, nimuulize dada yangu hiyo roho.
Hapo unashuka kwa chini kidogo hapo.
Tuendelee.
Taratibu njia zenyewe njia mbovu kinoma.
Njia mbovu kinoma ya.
Mvua zikinyeshaga au changamoto kweli.
Angalau yani mimi nimuone huyo bidada, nijaribu kuzungumza naye, yani anafananaje, kwamba kwa nini ana roho.
Anafanana vipi?
Mara pap namkuta shemeji yangu kwa Stewart. Wewe!
Mimi sitaki mwanamke chemchemu.
Wewe jana kahamia.
Labda ndio huyo.
Sema waga mwanangu, dunia hii, dunia duara hii.
Asilimia nyingi katika watu katika harakati zangu za hizi content, watu mara nyingi nishakutana sana watu nawajua.
Ndio inavyokuwaga hivyo.
Sasa sishangai sasa hivi. Sababu nimezunguka sehemu nyingi sana. Kuna watu ambao nimewashoot na kuna wengine nimekutana nao kwenye matukio sijawashoot.
Sema Yesu watu wako si matapeli. Watu wa karibu unaojuana nao wote matapeli. Wewe unaenda tapeli.
Unajua nazungumzia kwa sababu ya mwanangu yule tajiri Alumilna.
Sio Ayomina tu.
Sasa mimi nataka kukwambia Alumilna sio tapeli. Alumilna tajiri wa kweli.
Ayomina tapeli.
Tajiri wa kweli.
Ayomina sasa kama tajiri wa kweli, mbona tumpate la tukimbia?
Na kashanipigia kaniambia Zompa nimerudi na hela nizazo na mtafute yule dada tumlipe hela zake. Kwa jamani, mlikuwa mnaulizia content yule jamaa ambaye anatakiwa arudishe milioni 5, tajiri mtoto anataka kutoa zawadi ya gari.
Sasa
Amenitafuta. Ameniambia jamani hela amesharudi nazo, alikuwa yuko busy kidogo.
hiyo Zompo na ni surprise.
Na hela yuko nazo. Kwa hiyo suni nikitoka kuletea tukio hili namleta tena tajiri mtoto.
Hiyo Zompo na ni surprise hiyo. Mimi na mjanja mjanja bwana.
Anamleta tena anaenda kupeleka hela.
Hapa umlete uniaminisha kabisa hela hizi hapa.
Kwanza kaniambiaje wewe ite ile chupi, anaita chupi. Ila jamaa la dharau.
Tukimaliza content ipige nisikie.
Eti ite ile chupi ije ichukue hela yake.
Tukimaliza content ipigie nimsikie. Nimsikie.
Nitampigia katikati ya kipindi hapa hapa, nitampigia.
Zompo anataka kuniletea udananda hapa, anataka kuniletea mwanae.
Mimi nitampigia, utamsikia, haina shida.
Nyinyi watazamaji kwenye comment wekeni jamaa tajiri tapeli.
Hapana, yule tajiri wa kweli. Mimi kuna matukio mengi nani wewe sina kuitaka unajifanya uko busy.
Au sio?
Sehemu nyingi nimeingia naye nimeamini mwamba ni tajiri kweli. Sema tu hapa kati alikuwa na mambo mengi. Hiyo ndo
Oya we Bigi.
unakutana nao.
Ah, mwanangu sana huyo jamaa.
Sasa wewe mwenyewe bigi hapo unakuita mtu bigi.
Kwa mwanangu.
Wewe bigi kama wewe.
Kwa mwanangu huku kwenu kabisa mwanangu.
Ah, yeye kazini eh?
Maana ya nyumbani huko.
Huku kwenu kabisa, sababu sio mkoa.
Ah, wewe. Sasa kujichukulia huko.
Sasa mwanangu, mimi nilichokikubali nini mwanangu, kutokana na situation ambazo uko nazo ila umeyapenda tena, yani wewe umeyapenda maisha yako.
Kasha apenda maisha yake Nyamwezi.
Sasa utafanyaje?
Na kutokana na nini yote moyo wako umejengeka kutokana na maisha ambayo umeishi labda kule kijijini. Umeona ni moyo tayari umeshajitengenezea mazingira hayo.
Sure.
Lakini na hii mili ya ulisi, angekuwa mtu mwingine kama ni mwili wa kutafuta. Ingekuwa za kuona
Jamani, msubscribe content atafuta kwa shida jamani, angalia nataka nidondoke na bajaji. Hapo kuna mtu anaangalia hapo asubscribe.
Ghafla yetu tumeporomoka. Kwa tajiri, acha uoga, shika kamera vizuri.
Unajua kuporomoka jamani, njia hizi ni mbovu. Wewe muamulikie mbele njia waone.
Naona
Amulikie njia waone. Mulika njia.
hapa hapapitiki mvua zikinyesha nyesha.
Suka tushuke.
mwanangu mimi nani DOP mwanangu anazingua. DOP anazingua. DOP anaogopa naniliu.
Msubscribe jamani. Mnaona content tunatafuta kwa shida jamani. Angalieni sehemu tunazoenda hizi. Ni vibajaji vyenyewe vichelewe kuguduka hivi. Vudu vinatufunika.
Ndio pia anapandisha hadi kamera ndio pia anavyogopa na nilio kudondoka.
A'udhu billahi min dhalik. A'udhu billahi min dhalika.
Na barabara ilivyokuwa mbovu hiyo.
Mtihani sana. Tosha, rudi huku kaka.
Umeona yani bodyguard umemchukua bajaji yake mwenyewe.
Sikia, tukikaribia tuambie tushuke, sawa?
Kushoto hapo.
Shakaribia juu pale.
Au tumekaribia tushuke. Tushikie tauka kama vipi? Eh?
Hapo.
Juu pale pale.
Ah, alipo kanakaa huyu.
Hapo hapo kwenye nguzo hapo.
Tushikie hapa.
Eh, hapo.
Tuachie hapa hapa kaka. Tuachie hapa hapa. Hapa hapa tuachie.
Hapo kule sasa hata kuonekana.
Eh, tusije tukafika kabisa vile kwa.
Bodyguard kachukua bajaji yake mwenyewe.
Bodyguard.
Tunavyompenda.
Bodyguard jamani, msije mkajua hayupo. Bodyguard imempandisha bajaji yake peke yake. Kidali njoo.
Bodyguard kachukua bajaji yake mwenyewe.
Kidali imepanda bajaji ya peke yake. Ah, lazima tuangalie usalama. Ndio maana sasa hivi, hata sasa hata kama mkiniita nani? Jeshini hatuendi.
Eh?
Kokote mkituita sasa kufanya content tunakuja, kasoro jeshini na kituo cha polisi ndo hatuji. Jeshini na kituo cha polisi hatusina bodyguard. Kwa tushafika mwana. Sasa tuelekeze kwamba yani tukikunja hivi tukiingia hivi ndo eneo la tukio. Hebu watu walipe kabisa hawa nani. Oh, njoo watu wa nani wajomba?
Mimi nasungusa kidogo.
Bodyguard kapanda peke yake. Shilingi ngapi kaka?
Sio kweli ofisa.
Waendelea kushuti. Ndugu mtazamaji bwana, hapa tumefika Chemchem, maeneo ambapo mshikaji ndio alikuwa anakaa na huyo mwanamke. Sasa hapa inabidi atuelekeze ili tujue, na tumeshakaribia, amesema kwa maelezo kwamba mwanangu nyumba iko sehemu gani.
Ndio. Inabidi wasituone.
Wewe hutakiwi kufika, inabidi tufike sisi kwanza.
Hapa hivi mnamaliza hapa nyumba hii. Mnakatisha hivi. Mnakutana kuna karo pale pembeni yake kuna kigeti kidogo cha kijivu.
Sasa hapa chumba chake kiko cha ngapi?
Hapo hapo. Wewe gonga tu getini pale.
Tumuulizie je, anaitwa nani?
Naitwa Sabra.
Sabra. Kwa tuulizie chumba cha Sabra kiko wapi, si ndio?
Mtu alikamuuliza tu Sabra.
Sasa sikia, sasa sikia. Wazeroki basi wewe baki naye mshikaji, si ngoja tuende. Baki na bounce hapa mwanangu. Unajua nikikuacha na huyo hamna kinachoharibika. Twenzetu mwanangu. Bah, wanoma mwanangu.
Poa so poa kaka.
Sisi tushazoea kuona sisi wanaume ndo tuna roho mbaya siku hizi, wanawake wana roho mbaya kinoma mwanangu.
Mtu kuna jana niangalia kuna memes moja nakwambiaje?
Alafu hawa mademu sasa hivi sio kuwachekea mwanangu. Hawa mademu sasa hivi sio kuwachekea kabisa, wana roho mbaya kinoma mwanangu.
Kuna mtu anakuambia kwamba anaogopa mapenzi kuliko risasi. Na risasi yenyewe haingii kwenye mapenzi.
Na mimi alafu kuna muda wao sisi wanatuzingua. Unasoma.
Eh.
Alafu anakuja kujitilisha huruma.
So poa.
Kwa kama kaa ule mwanangu. Geti ndio hiki.
Kwenye kalo ili hapa, geti ili hapa. Geti la kijivu.
Geti ndio hiki.
Ah, geti liko wazi.
Sasa sitamuuliza nani? Eh? Tamuuliza nani?
Hapa si tugonge. Sasa mwanangu hapa. Hapa inabidi tugonge.
Geti si liko wazi.
Au tuingie kujaribu kugonga.
Gongee kwa ndani huko. Basi ni mtu karibu.
Kuna wapangaji huko. Odi.
Da, sema alikuwa anakaa.
Kama mna watu.
Odi.
Odi.
Inaonekana nyumba yenyewe kubwa kule huku kule.
Sasa ni wapi jamaa hajatuambia?
Hapa ni ngumu.
Au tugonge kwenye nyumba kubwa hii.
Mgonga. Sasa kuna watu hapo. Watu wanaongea. Asante.
Asante.
Asante. Mashikamo.
Mama, shikamoo.
Ah, asante kwa tusogee kwa hapa. Ah, asante sana mama za hapa.
Nzuri, karibuni.
Asante.
Ah, salama.
Karibuni wanangu.
Asante mama, usishangae kwa nini tunakushuti bwana vijana wako. Sisi kuna vipindi huwa tunavifanyaga, tunaviposti vya kutatua changamoto mbalimbali.
Karibuni.
Sasa tumekuja hapa tuko tunamuulizia dada mmoja anaitwa Sabra.
Karibuni. Sabra hapa yupo, alikuwepo lakini ila ameshahama.
Amehama.
Lakini alikuwa anaishi hapa
Amehama, alikuwa anaishi hapa na alikuwa anakaa chumba kile pale.
kile pale.
Kile pale cha mwanzo.
Sasa hivi amehama. Toka ame na muda gani?
Ana kama mwezi mmoja hivi.
Ah, kumbe juzi juzi tu.
Da, kweli. Juzi tu hapa.
Kwa sababu ni kijana huwa anapenda kukaa kijiweni. Sasa mnaweza mkampata pale kijiweni au mkamuulizia bodaboda alikuwa anamuendesha endesha.
Bodaboda yake anaitwa labda anaitwa nani?
Unajua nyinyi vijana mnakuwa na mabodaboda. Basi alikuwepo kijana mmoja hivi anaitwa Juma
Juma. Kijiwe gani?
hapo kwa bondia.
Ah, kile cha pale juu. Kwenye pikipiki zile.
Pale juu
Sasa mama, sisi sijajua sasa wewe si ndo mama mwenye nyumba hapa au vipi?
Mimi ndio mama mwenye nyumba.
Ngoja tumuite.
Sasa basi kuna kijana tuko naye hapa na sisi tutakuwa tunamfahamu. Watu mkamshtue mshikaji.
Ngoja nimuite, ngoja nimshtue hapa.
Ah, tuna shida na Sabra bwana, tuna kipengele naye kidogo hapa.
Ajili, Ford.
Kuna baadhi ya kitu kidogo tunataka tusaidie.
Jamaa anakuja.
Kwa kijana sisi tutakuwa tunamfahamu. Kwa kijana tunamfahamu. Ford bwana, njoo bwana kidogo tumsalimie mkuu.
Ah, huyu namjua.
Shikamoo.
Marahaba za kwako, za siku.
Salama. Ah, salama.
Karibu.
Asante.
Karibu, huyu namjua.
Sasa mama bwana, huyu sisi ndo tumekutana naye na tupo na tuna na hiyo changamoto yake ambayo ilimkuta kama alikueleza kwa ufupi. Umeona, kwa ndo tupo katika harakati za kujaribu kuona tunamsaidia vipi. Kwa basi sawa, ngoja tukamuulizie Sabra.
Karibu. Haya, karibuni jamani.
Kwa bodaboda anaitwa Juma eh?
Kwa hapa tukamuulizie tu Juma.
Bodaboda anaitwa Juma. Si unajua nyie vijana, mtu anakuwa na bodaboda wake.
Ah. Ngoja tuangalie, ngoja tumwangalie Juma.
Mama tunashukuru bwana.
Karibuni jamani.
Eh, kama ameama mwezi mmoja.
Hapa amesema amehama.
Karibuni, hapa shahama.
Toka muda sana.
Ana kama mwezi mmoja hivi.
Juzi kati.